Pride.
Walinzi jamii watano maarufu kwa jina la Sungusungu wilayani Sikonge mkoani hapo wameshikiliwa kizimbani katika mahakama ya hakimu mkazi mjini Tabora kwa tuhuma za mauaji ya Abdallah Idd wakiwa kwenye doria. Awali akisoma mashtaka, wakili wa Jamhuri Joseph Makene mbele ya hakimu mkazi John Mdoe aliiambia mahakama hiyo kwamba watuhumiwa wote watano wanakabiliwa na shitaka la mauaji ya kukusudia katika kijiji hicho Aprili 14 mwaka jana. Wakili huyo aliwataja waliopandishwa kizimbani kuwa ni kamanda wa kikundi hicho cha Sungusungu Bakari Kiola, Mrisho Maulid, Mashaka Christopher, Kasimu Christopher na Jamila Ibrahim. Aliambia mahakama kuwa ushahidi wa shauri hilo umekamilika na upande wa jamhuri utaleta mashahidi 10 na vielelezo viwili ambazo ni taarifa ya daktari na ramani ya eneo ulipotupwa mwili wa marehemu baada ya kuteswa walipokuwa wakimhoji kuhusiana na tukio la kuvunjwa vibanda vya maduka. Hakimu Mdoe alipowahoji washtakiwa kama watakuwa na mashahidi, mshtakiwa namba 1 Bakari Kiola yeye alisema hana shahidi yoyote, huku wenzake wanne wakisema kuwa watakuja na mashahidi wawili kila mmoja. Washtakiwa wote watano walirejeshwa mahabusu kwa kuwa mahakama hiyo haina uwezo wa kisheria kusikiliza shauri la mauaji. Alieleza kuwa atasubiri hadi msajili wa mahakama atakapopanga tarehe ya kuanza kusikilizwa shauri lao katika Mahakama Kuu Kanda ya Tabora na kutolewa uamuzi. Ilielezwa kuwa kipigo hicho kilitokana na kijana huyo kupigiwa kura za ndio na wananchi kuwa anahusika kwenye tukio la kuvunja na kuiba kwenye vibanda vya maduka kijijini hapo. Mimi ni Sanifa Khalifa na hii ni Global TV Update. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii, Instagram na Facebook. Utatupata kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza 27 Machi mwaka 2023 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeanza kutoa wanafunzi wenye weledi mkubwa. Wengi wameajiriwa na kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kujiendeleza na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.